Ndoto ya biashara yako kujulikana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo na dunia nzima? Dadog.com ni tovuti ambayo inawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali pamoja na wanunuzi. Unangoja nini? Jiunge leo bure na ufurahie faida ya kutumia Dadog.com. Wahi sasa na ujiunge bure na Dadog.com.
Dadog, transforming lives.
Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya ikiwatangazia moja kwa moja kutoka jijini Kolding nchini Denmark. Nawashukuru nyote ambao mmekuwa mkiangalia vipindi hivi, mmesubscribe, mna share na pia kulike. Asanteni sana, inatoka kwa moyo sote Enyanya. Nataka leo tuzungumzie kuhusu ndege mmoja anayejulikana kama vile tai. Wafaransa wanamuita aigle, Waingereza wanamuita eagle. Ni kama ingelikuwa katika ufalme ya wanyama angeitwa mfalme wa wanyama, lakini kwa sababu ni katika ufalme wa ndege pale hewani kwenye anga, huyu ndege anaweza kuchukuliwa kama mfalme wa ndege wote kwa sababu ya sifa zake kedekede alizo nazo, sifa ambazo zinaonekana kuwa ni za uongozi, sifa ambazo tunaweza tukajifunza mambo mawili matatu kuzihusu. Na Isaya 40 mstari wa 31 au Isaiah 40:31 inasema ya kwamba wale wanaomtumainia Bwana watakuwa kama watarenew nguvu zao kama vile tai, na wataruka sana wala hawataweza kuchoka. Tai ana sifa kubwa tano ambazo ningetaka tuziangalie pamoja siku hii ya leo. Sifa ya kwanza ya tai ni kwamba ni ndege ambaye anaruka mbali, anaruka juu, anaruka kwa muda, kwa masafa marefu, anaruka akiwa hewani huko juu na anaenda kwa muda wa kutosha. Huyu ndege ambaye anaitwa tai. Na katika kule kuruka mbali, ana sifa ya pili ambayo inaonekana ya kwamba ana macho makali. Ana macho ambayo inaona mbali, inaona kitu ambacho kiko mbali sana. Na hii ni sifa ambayo ninadhani ya kwamba viongozi wote ulimwenguni wanahitaji kuwa na uwezo wa kuona mbali kwenye watu wengine hawaoni. Na huyu ndege ambaye anaitwa kama vile tai, inaonekana ya kwamba macho yake anaweza kuwa ako kwa hewa kwa kilomita 3,200 au 3.2 kilometers au kilomita au mita 3,200, lakini ataona panya, ataona sungura au kana mnyama kadogo tu kakitembea ndani ya nyasi nako juu sana na kule hewani, kwa sababu macho yake yanaona mbali. Anaweza akaona hatari, anaweza akaona chakula, anaweza akaona kile kinachomfaa akiwa ako mbali sana na kile ambacho watu wengine hawawezi wakafanya nini, wakaona. Hizi ni sifa za muhimu sana ambazo ni sifa za tai. Sifa ya tatu ya tai ni kwamba ni mnyama ambaye haogopi. Ni mnyama ambaye ghafla tu anapokuwa kule mbali na macho yake yanapoona ile mnyama kule kwa mbali, hana oga ya kuruka mara moja na kwenda kumshika au kujinyakulia kile chakula ambacho ni chakula. Kwa hivyo hangoji aletewe na mtu yeyote, anajitafutia chakula chake. Anaruka mbali, anatembea mbali, anaona kwa mbali, na ghafla anavyoona kile ambacho kinamfaa anajipatia yeye mwenyewe, anajilisha peke yake. Sifa yake ya nne ya huyu tai ni kwamba anajua kujitetea. Katika kujitetea kwake ni kumaanisha ya kwamba haogopi kuingia katika matatizo. Katika ndege wengine wanavyoruka, wakati mwingine upepo unapokuwa mkali, wao wanaogopa upepo, wanaenda opposite.
Lakini tai yeye wakati ule ambao upepo uko mkali ndio anaingia ndani ya upepo, na mara nyingi upepo ule mkali unamsaidia yeye hata kuruka pia zaidi. Ni kumaanisha ni mnyama ambaye challenge hazimzuii kufanya kile ambacho anakifanya. Ni ndege ambaye changamoto au vizuizi au masemi ya adui haimzuii yeye asifanye kile ambacho angetaka kufanya, kwa sababu ni mnyama ambaye anapenda changamoto. Na sifa yake ya nne au ya tano ni kwamba ni ndege ambaye anajishughulisha sana na kuandaa vifaranga au wale watoto wake kuweza kuruka. Anawafunza, anawatrain, anawakuza wale vifaranga wake. Wakati ule ambapo sasa anataka wanaanza kunani, anaanza kuwafunza vile ya kufanya nini, ya kuruka. Mara anawaachilia waruke peke yake, lakini kabla ya kuwaachilia anajitahidi kwamba anawatengenezea mazingira bora ya kuwabeba, na mara wanakisha kufika nafasi anawaachilia. Ni kwamba kwa lugha nyingine ni role model. Kwa lugha nyingine pia tunaweza kusema ya kwamba ni coach. Kwa lugha nyingine tunaweza kumsema ya kwamba ni mnyama ambaye anajishughulisha sio tu na maisha yake sasa hivi, lakini anaangalia pia kizazi kile kijacho. Na nilifikiria niangalie hizi sifa tano za huyu ndege kwa sababu ya hii video fupi ambayo niliiona. Na hii video ningetaka pia tuishare pamoja na ninyi, okay? Ningetaka tushare hii video ili kwa pamoja tuweze kuangalia na tuone ni mambo mawili gani ambayo tunaweza kujifunza katika jambo hili. Inatuonyesha hapa ya kwamba kuna huyu mnyama hapa mnayemuona hapa, huyu ndiye tai mwenyewe huyu. Na huyu tai unavyomwangalia pale ni kwamba inaonekana ya kwamba aliwekwa kwa mazingira tofauti na mazingira yale ambayo alikuwa anaishi, kuliko akae msituni na aruke kwa hewa kama vile anavyofaa kufanya. Aliwenda kuwekwa katika mazingira ya nyumbani, watu walimshika labda akiwa mdogo, au walimshika akiwa namna hiyo, wakaenda wakamweka katika mazingira tofauti. Alafu baada yake ndio wanajaribu kumwachilia aende, baada ya miaka mingi ya kwamba wamemzuia katika mazingira ambayo si ya kwake, wamemlea katika mazingira mengine mengine. Sasa ule uwezo wake wa kuruka wakawa wamedeal na wao kwamba hakuweza kuruka tena. Ule uwezo wake wa kuona mbali hakuna kwenye angeona akiwa amejifungia kwenye kaje mahali fulani. Uwezo wake wa kwenda kuwinda hakuna vile angewinda, kwa sababu aliletewa kila kitu pale kwenye alikuwa amefungwa, na ghafla tu anaachiliwa sasa kwamba aruke. Unaangalia kwamba anashindwa kuruka, anataka aruke, mabawa yako pale, uwezo wake uko pale, ni ule ule tai, lakini woga uko ndani yake, wasiwasi uko ndani yake, kwa vile azoei maisha tena, azoei maisha ya kuruka. Anavyoangalia sasa akiwa kwenye mlima pale, anaangalia kule chini, nafikiri katika kichwa ya huyu tai anajaribu kufikiria kutakuwaje, nitaweza, nitafanikiwa, eske sitaanguka? Maswali haya yote ni kwa sababu alilelewa, alikomalishwa katika mazingira ambayo sio ya kwake. Aliingizwa vitu ndani ya akili yake ambavyo vinamfanya ya kwamba akawa kwamba ajiamini tena, ijapokuwa puissance yake iko pale pale, power iko ndani yake, uweza uko ndani yake, macho yake yanaweza yakaona, mabawa yake yako tu pale, lakini unaona kwamba aliingizwa vitu ambazo sasa zinamfanya anakuwa muoga, ajielewi tena, ajijui tena, anawategemea hawa hawa ambao waliomfunga in the first place, hawa hawa ambao walimzuia. Unaona kwamba anajaribu, anajaribu, anataka ajaribu kuruka, lakini wapi, wasiwasi uko ndani ya kichwa cha kwake. Na hii inanikumbusha hatari au mawazo ambayo tumekuwa nayo kama Waafrika, vile tumekuja na watu wengine wakatuweka katika mazingira fulani, wakatuletea media zao ambazo zimetuingiza katika ukoloni fulani, ambapo wametuimbia nyimbo fulani mpaka tunazania kwamba hatujiwezi. Tuko kama tai huyu tu ambaye nguvu anazo, uwezo anao, Lakini akaimbiwa kwamba hajiwezi kwenye media, radio na TV zikamwimbia maneno haya, movie na nyimbo na policies zingine ambazo ziliwekwa zilimwonyesha ya kwamba hawezi lolote. Madini, kanisa, dini ya Catholic na madini zingine walimwimbia kwamba hawezi. Ndivyo unamuona pale ako ameachiliwa, lakini hawezi tena. Shule kwenye tulienda tukafundishwa maneno kama na haya, hawezi jitafutia tena, anajaribu hata kama akiachiliwa hapa atoke aende. Swali ni kwamba eske atakuwa na ule uwezo wa kujitetea tena, wa kujitafutia tena, kwa sababu amekaa maisha yake akiota hapo, kimwana amekuwa mkubwa sasa, na amekuwa akingoja aletewe handout, anakiwa akingoja aletewe msaada, wakati ambao sio sifa yake hiyo. Sifa ya tai ni kwamba ni mnyama ambaye anajiwindia mwenyewe, kwa sababu ana macho ya mbali, kwa sababu ana nguvu za kuruka, anaweza akaingia kwa msitu yoyote akawinda mnyama yoyote mwenye anataka. Lakini huyu amewekwa kwa mazingira fulani ambayo unaona woga alio nao, ameshindwa, anataka aruke, lakini wapi? Wasiwasi ako nao wa hatari. Ameachiliwa hapa, lakini woga unaona umejaa. Hii ndiyo woga ambayo imejaa ndani ya mioyo ya Waafrika. Wameanza kuambiwa kwamba wao sio tai, wameanza kuambiwa kwamba wao hawajiwezi, wameanza kuambiwa kwamba ngozi yao ni laana. Tunauliwa kama kuku kwa sababu tumeonyeshwa ya kwamba maisha yetu hayafai chochote. Na hata katika dini tumeletewa kwamba shetani ni mweusi, kila kitu. Lakini mwisho wa siku tumemwona tai mwenyewe akifanya nini? Akiruka. Ule uoga ameutupa na amesema niende. Na tumempata tai huyu akifanya nini? Akiruka yeye mwenyewe. Anaruka tai, anaruka tai, na wale waliomweka pale nafikiri pia wameshtuka kwamba tai mwenyewe mwisho wa siku amefanyaje? Ameruka. Ameruka tai na ameruka, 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 ameruka. Lakini katika kule kuruka kwa huyu tai, kitu ambacho ninakiangalia ni kwamba haruki kwa muda mrefu, ambayo ni sifa yake, kwa sababu ni kitu ambacho angalau anajaribu kujifunza, haizoei tena. Ameruka kwa dakika chache tu na huyo chini amefanya nini? Ametua. Lakini katika kule kutua, jambo la muhimu ambalo naliona hapa pia ni kwamba kwa hewa katika eneo hili ambacho amewekwa kuna ndege wengine ambao wanaruka, ndege wanaomfanana yeye, na ninadhani ya kwamba ndege hao ni wa muhimu kama wazazi, kama viongozi, manake kama huyu ndege ambaye tumesema ya kwamba ana sifa za kuwatetea watoto wake, ana sifa za kuwatrain watoto wake. Sijui kama huyu tai aliweza kuwatrain wa kwake, kwa sababu moja kwamba pale nyumbani hakuwa na nafasi ya kuruka peke yake, kwa hivyo angewafundisha watoto wake kuruka. Pale nyumbani alipokuwa amewekwa aliletewa chakula, kwa hivyo hangeweza kuwatafutia watoto wake chakula, na hivyo basi hapa kwenye ako hawa wengine wanaomfanana wanaoruka ni ishara kwamba watamtia moyo kwamba kumbe inawezekana kuruka. Watamtia moyo kwamba kumbe kuruka ni kitu ambacho iko possible. Na ikiwa iko possible, ndio maana tunasema ya kwamba tunahitaji role model, tunahitaji wengine wetu ambao wamefanikiwa katika nyanja mbalimbali ya maisha, ili kwamba waweze kusonga na waende mbele yetu, kwa sababu la si hivyo tutaendelea kuamini ule uongo na uoga. Huyu tai ni tai tu, huyu tai ana nguvu zote, ule tai ana ile puissance yote ambayo tai wa kawaida anayo, lakini aliwekwa katika kaje fulani. Ni kaje gani ambayo umewekwa ndani ya maisha? Ni nyimbo gani ambayo umeimbiwa nayo? Saa ingine hata sio tu na mabeberu ambao walituimbia hizi nyimbo kama watu weusi, lakini kuna pia mabeberu katika familia zetu ambao wanatuimbia maneno mabaya. Kuna mabeberu anaweza kuwa ni mke wako, hapatai kitu kizuri ambacho anaweza kuongea kukuhusu. Kila anapofungua mdomo wake ni kama choo ambayo inafunguka, inatoa harufu mbaya. Inatafuta tu kila kitu kibaya ndani ya maisha yake ya kujaribu kudenigrate na kushusha chini. Na hatimaye ikiwa ni mzazi pia, kuna wazazi ambao hawaoni kitu chochote kizuri kwenye watoto wao, na kila wanaposimama au kufungua midomo yao kuongea juu ya watoto wao, wanaongea maneno mabaya. Kuna waume ambao midomo yao haitoi maneno mazuri kwa wake zao. Kila wanapofungua mdomo wao wakiongea na yeye ni maneno mabaya. Na haya maneno kile inachokifanya ina create kipicha fulani ndani ya akili ya ule mtu. Na inavyo create kile kipicha, ule mtu anaanza kujishuku, Unaona yule tai hapo vile amekuwa akijaribu, anajishuku yeye mwenyewe, anataka aruke, lakini kwa sababu aliimbiwaga ile nyimbo, aliwekwa katika mazingira fulani mbovu, aliwekwa katika hali fulani mbaya, basi anaanza kujishuku hata ule uwezo ambao ako nao ndani. Leo watu wanajaribu kushuku sisi na kutuuliza hata maswali, mtu mmoja ashajifanyia nini? Na hata wakati unafanya kitu wanajaribu kuonyesha. Umekumbuka hii dawa ambayo Rais Rajoelina alitangaza ya corona, na alikuwa anauliza wale majournalist wa Ufaransa, kwa nini dawa yetu ambayo sisi tumeitengeneza ya kutunza watu wetu, hata tu kuitengeneza kwa sababu ya kutunza watu wengine, ninyi mnailetea bla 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 bla? Kwa sababu ni sisi watu weusi, sisi wa Afrika ndio tumeitengeneza. Kama ingekuwa imetengenezwa na watu wengine, watu wangeanza kuikimbilia na kuipigia debe. Na hivyo ndivyo tunaona huyu tai kwamba ana uwezo, lakini kaimbiwa nyimbo fulani, na hata anapojaribu kufanya kitu hakuna mtu anamtia nguvu. Lakini ni wakati mzuri kwetu leo kuweza kuangalia jambo hili na kuweza kuelewa ya kwamba ni wakati wa kukataa ule uongo wote ambao tuliingizwa ndani ya vichwa sana sana na hizi dini ambazo zilikuja kwetu, iwe ni Kiislamu, iwe ni Kikristo, hiyo Christianism, hiyo dini ya Ukristo wanavyodai. Kwa sababu hawakutufundisha Ukristo, walitufundisha ukoloni. Na leo hii Mwafrika ni mtu ambaye anategemea kila wakati kuletewa kitu. Hata viongozi wetu, marais wetu walishtuka hata watu wengine hapa wakati ambapo wanaona ya kwamba this time, wakati ambapo hii corona inatokea, wengine viongozi walijisimama eko na wakakataa ya kwamba hawataenda na ule uvumi, na wakatamani kufanya mambo kwa njia ya wao wenyewe. Kwa hivyo nimalizie hapa kusema ya kwamba sifa hizi za tai zinatuonyesha ya kwamba hata kama una uwezo wa kuruka sana, yale maneno ambayo umeimbiwa, yale mazingira ambayo umewekwa ndani. Ona mazingira ambayo watu wamewekwa ndani kwetu, mazingira ambayo ni ya kutafuta tu chakula basi. Yaani umewekewa mazingira ambayo hauwezi ukafikiria kitu kingine. Umewekewa mazingira ambayo hauwezi ukapanuka katika akili yako. Lakini hiyo haikushushi chochote. Once an eagle, always an eagle. Hata ufungwe pamoja na vifaranga, au ufungwe pamoja na kuku, au ufungwe pamoja na tule tundege tungine, hata ukae pale kwa miaka fulani, kama ukipewa nafasi ya kuruka kama alivyopewa nafasi huyu tai, tumeona ya kwamba alihesitate, alikuwa na wasiwasi kwanza, lakini baadaye aliruka. Na mimi nakutakia kwamba katika kazi yote ambayo uliwekwa, na kuombea kwamba ukatae kuwa hesitant na usimame uruke kwa mabawa yako, kwa sababu una uwezo ule. Na sifa nyingine ambayo nimeizungumzia hapa ni kwamba watoto wa huyu tai inaonekana ya kwamba hataweza kuwa train kama vile angeliweza kufanya, kwa sababu alikuwa amewekwa katika mazingira fulani. Lakini ghafla unapopata chance kama na hii, usifanye kwa ajili ya wewe mwenyewe, fanya kama tai. Kumbuka kizazi kingine. Tutaongelea hata mambo ya wazazi kisha kidogo katika kipindi ambacho kinakuja, ambako watu wengine tumestruggle na watoto wetu, tumestruggle kulea watoto wetu kwa njia ya hatari. Wengine wametembea kilomita maelfu wakitembea na watoto wao kwenye mgongo, lakini wakifika katika nchi za magharibi huku wanaanza ambiwa wajui kuwalea watoto wao, wanaanza kunyang'anya watoto wa kwao. Lakini ni kazi yetu, hakuna mtu anaweza kufundisha kulea mtoto wako isipokuwa wewe mwenyewe. Na watu wengi wanataka watueleze hata vyeti ya kuwalea watoto wetu na nini tuwaambie. Ni jukumu letu, ni responsibility yetu, ni kazi yetu sisi kama wazazi kuweza kuwalea watoto wetu na kukataa kuwalea katika ile mazingira ya ile cage, ya ile gereza ambayo tumewekwa ndani, kwamba sisi wenyewe tuliwekwa ndani ya gereza tukazania ndio maisha ya kawaida, tukazania ndio sisi wale, na ile maisha ya gereza ndio tunaanza kuwafundisha pia watoto wetu. Huyu tai inaonekana ya kwamba hakuna kitu ambacho angewafundisha watoto wake, ijapokuwa ni tai wa kawaida, ijapokuwa ni tai ana sifa zile za tai wengine, lakini mazingira ambayo aliwekwa ndani, ninaogopa ya kwamba kama alikuwa na vifaranga au watoto, anaweza kuwa aliwalea katika ile mazingira. Lakini hatimaye kwa vile ameachiliwa na akaruka, sijui kama atapewa nafasi, maanake anaweza kuwa hata akitaka kurudia aende akutane, kwa sababu yeye ndiye ameachiliwa. Watoto wake labda wamebakia ndani ya ile cage, wamebakia ndani ya ile gereza ambayo mama alikuwa ndani. Hata akitaka arudie kuwafundisha, je, nafasi ile itakuwa? Itabidi a fight labda ili kwamba aweze kupata nafasi ya kuwafunza watoto wake. Na ndio maana nasema kwamba ni ngumu hata mtu mmoja kati yetu anapotoka ndani ya ile cage, Inakuwa ngumu kuwatoa wengine ndani ya ile kazi ya dini mbaya za kikoloni ambazo tuliingizwa ndani, kwa sababu tuliingizwa hapo ndani tangu kuzaliwa. Mimi kama binafsi nilianza kuingia kwenye dini nikiwa miaka, nafikiri ile naweza nikakumbuka tu, maanake mamangu alianza kunipeleka Sunday school nikiwa mchanga, na vile nilikomaa mpaka vile unavyoniona hapa nimekuwa kwenye dini. Lakini katika kurandaranda ndio tumeanza kuona ya kwamba dini yenyewe sio mbaya, kumwamini Mungu kwenyewe sio kubaya, lakini kuna vitu vya changa changa mingi ambazo walituwekea pale ndani ambazo zimereduce ile self esteem yetu na zimetufanya kwamba tunakuwa tunajisikia kila mara inferior na tuna doubt na kushakia hata ule uwezo ambao uko ndani yetu, vile vitu ambazo tumefanya, kwa sababu hata zile vitu ambazo tuliwahi kufanya ndani ya maisha, zile discovery ambazo tuliwahi kuzifanya, mambo mengi ambayo contribution ambayo tulicontribute katika sayansi, katika historia, katika vitu gani, walivuta. Wengine wanatoa majina na wanaweka majina za wengine. Ikumbukwe ya kwamba hapa majuzi wakati wanaenda kuingia pale Libya, kile walifanya kwanza, waliingia katika ile mahabara, katika ile biblioteki na ile manafasi yote ambako Gaddafi alikuwa ameweka zile mambo zote za kukumbusha au kumbukumbu za nini, ndio nafasi ya kwanza walibomoa. Vitu zingine ambazo waliona zilikuwa za muhimu waliiba wakaleta huku. Ukitembea katika nchi kama vile Belgium, huko Brussels, utapata kwamba kuna museum fulani ambazo ziko hapo katika nchi karibuni zote hapa Ulaya, uende hata London na nafasi nyingine. Walienda wakachukua zile heritage zetu ambazo tulikuwa nazo, ile vitu ambavyo tulikuwa tumefanya vyote, wakachukua wakafanya nini, wakaleta wakaweka huku. Alafu wanavuta wanasema kuna upumbavu mwingine ambaye alikuwa kama ni rais wa France ambaye anajiita Sarkozy, pole kwa lugha mbaya, Aliandika eti Mwafrika hajawahi kuwa kwa historia. Hatujawahi kuwa kwa historia, na sisi ndio mama wa historia. Sisi ndio tunatengeneza historia. Sisi ndio mama ya vizao vingine. Wengine kama wako ni kwa sababu sisi tuko, na kama sisi hatuko wao hawako. Na ndio maana wako nafikiri wanaweza kutu extinguish, yani watumalizie, lakini hatumaliziki. Kama tai huyu alivyopata courage, alivyosamla nguvu zake na akasimama. Kama wale wengine wamefungwa, jaribu kile tunaweza kufanya, akaruka. Na hata alivyosikia kwamba Hanani alishuka, lakini nafikiri kwamba ataruka tena. Na ninatamani ya kwamba tukatae kubaki katika ile kazi na tuende kama ule tai, tuone kwa mbali, turuke mbali, tukatae vizuizi. Viko mingi tu, upepo huko hauwezi kuruka. Tai haruki kwamba hakuna upepo kule kwenye hewa, upepo huko, lakini ni kazi yetu ya kwamba tuweze kupambana ule upepo ili tuweze kushinda kwa maisha yetu, kwa familia zetu, kwa jamii zetu, kwa nchi hizi ambazo tumekuja. Kuna upepo mwingi ambao unaonekana unakuja kinyume chetu, lakini usikuvunje moyo. Wacha ule upepo ukupatie nguvu za kuruka tena zaidi. Wacha zile challenge ambazo unazipata katika maisha zikupatie nguvu ya kuruka tena zaidi. Kama Waafrika tuna kila sababu, tunauliwa kila mahali. Tumeona vile ndugu yetu anauliwa kule Amerika, na si ya mara kwanza, si ya mara pili, si ya mara 10, si ya mara 100. Tunafanyiwa hizi kila mara, sio China tulikuwa tunafanyiwa hizi mavitu. Lakini hizi vitu zisitudekuraje, zisituvunje moyo. Tusimame kama wanaume, tusimame kama wanawake, tusimame kama vijana, wasichana na wanaume, tusimame kama watoto wa Kiafrika ambao ni tai, kwa sababu sisi ni tai. Tukatawale na kumiliki, maana sisi ndio wafalme, na mtu yeyote hata tugeuza hiyo kitu atuambia kwamba tuko kitu kingine, manake tai ni tai sasa na milele. Mbarikiwe na muwe na siku njema. Ni mimi wenu wa kila siku Elijah Meru. Kila mahali kwenye huko, iwe katika continent, iwe nje ya continent, iwe katika nchi ya wenyewe, usijali vizuizi vilivyo pale, wewe ni tai. Sema mimi ni tai. Asante sana.
Je, una ndoto ya biashara yako kujulikana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo na dunia nzima? Dadog.com ni tovuti ambayo inawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali pamoja na wanunuzi. Unangoja nini? Jiunge leo bure na ufurahie faida ya kutumia Dadog.com. Wahi sasa na ujiunge bure na Dadog.com.
Dadog, transforming lives.